Hebu tuende hivi. Nini nakusumbua? Sasa hutaki kuenda huko aje na tumeelewana. Huko kwote tumetoka, mbona hujakataa? Unafika hapo unakataa. Unataka kwenda wapi? Hebu pita hii side.
Hapana, mimi sitaki kwenda huko.
Pita huku. Pita huku.
Sitaki kwenda huko.
Pita huku.
Nataka kurudi home.
Oh, hutaki kwenda huko.
Eh.
Acha nikuonyeshe. Hutaki kwenda huko? Haya. Tuende. Unajifanya mjinga. Nimekuja na wewe sikuwa nataka kufanyia kitu lakini inabidi. Toa viatu kaa. Kalia hiyo kitambaa ya red. Kaa hapa. Sasa unanisumbua. Sitaki kwenda huko, sitaki kwenda huko. Unataka kwenda wapi? Wewe unacheza na mimi wewe. Au nijui? Siwezi enda kwa duka nikununulie viatu kama hizi, nikununulie nguo mpya, urudi uniambie sitaki kwenda huko. Unafika hapo unakataa kukuja huku kwa nini? Wewe unasikianga Mama Shifuna au mjui vizuri. Tulia. Mzee wa mababu anakuja. Utibiwe vizuri ndio tujue what next. Sawa? Na sasa na huyu mzee wa mababu ametengeneza place yake ya kutibu na akaniambia nilete huyu mtoto. Mara huyu mama pia nilimwambia tupatane hapa juu hii ni nyama imeiva, hafai kuchelewa. Kwani kunaenda aje? Kwani Ezemo ameenda wapi? Na wenyewe inaonekana huyu mtoto ni mzuri. Kiona Ezemo ameenda kutafuta mamidi shamba. Hii ni nyama mzuri kwa mizimu. Pole Ezemo, pole kwa kupiga kelele kwa himaya yako. Pole,
Wajua tatizo lako wewe
pole,
ni kuwa na wasiwasi, kwani huwezi enda mahali na unyamaze kimya. Unajua moyo wangu unabubujika na huzuni
pole, pole, pole,
kwa kuwa mtoto na ambaye tulikupa wewe bado umempoteza.
pole. Si niliomba msamaha na nikakwambia naenda kumtafuta, niko kwa harakati ya kumtafuta.
Kumtafuta utamtafuta mpaka lini? Mida mingine huwa nasinyika sana.
Pole mzee wa mababu.
Hivi nikuulize,
Ndio mzee wa mababu,
kulifanyika nini mpaka mjakazi wako apatane na mwindaji?
mzee wa mababu, acha nielezea,
Ongea Mama Shifuna, niko na hasira ya mkizi.
acha nielezea hayo. Mimi hakuna kitu yote amenielezea, ila tu ameniletea. Nilimuitisha huyu mtoto aniletee, ndio nikuletee ukamtibu, ndio ili tena tumrudishie aende aweke kwa wale watoto wengine. Haja niambia alipatana na muwindaji.
Mama Shifuna,
Na mzee wa mababu,
kwa njia yote watu wanaweza kapitia, aliona tu aende apitie huko, basi angepatana na mtume, kisha kungekuwaje?
tungeenda hasara ya huyu mtoto. Mzee wa mababu, naomba tu unisamehee kwa hii kazi, mi najaribu, naomba unisamehee, na ndio maana nimefika hapa mbele yako ukatibu huyu msichana, ili huyo msichana wetu wa mfanyakazi wetu akikuja amchukua ampeleke mahali tunaweka wale watoto wengine.
Unajua nimebakisha mabinti wengine kama watatu ili kafara ikaweze kukamilika.
Ninajua.
Mama Shifuna,
Na mzee wa mababu,
wajua nimeenda Mwatate ili kutafuta dawa, nikakuachia wewe usukani,
ndio mzee wa mababu.
sio? Ila badala kazi iende sambamba, watoto yule mzee alikuwa nani? Mzee nani? Mzee tu,
Mseitolondo.
Mzee Itorondo Akakudanganya wewe na kuchukua mtoto.
Mzee wa mababu.
Wewe unafikiri hizi vitu vyote vinatendeka? Vinatendeka tu kwa kuwa vinatendeka.
Hapana.
Si unajua lazima kuwe na mtu kinyume.
Najua hivyo. Najua hivyo.
Kisha
Ndio maana nimekuja hapa kwako uweze kutibu mtoto isifanyike jinsi ilifanyika kwa ule mtoto mchanga. Na nimeomba sana unisamehee.
Hii ni nyama nzuri. Nyama na ambayo imekomaa. Unanielewa?
Ndio mzee wa mababu, nakuelewa.
Huyu anaweza katuletea mazao kwa kuwa amekomaa.
Ndio mzee wa mababu.
Huyu hata tunaweza mtia mimba.
Akasalia mizimu, si ni ukweli?
Mizimu kazi yake itakuwa ni kuzaa.
Hiyo itakuwa umefikiria jambo mzuri sana. Kwa maana mizimu wanaenda wakipungua kulingana na jinsi Mtume Elisha na watume wengine na dada Sara wameshikana, wanawaua kwa wingi. Huyu atatusalia wengine.
Wewe unafikiri ni kwa nini nilikutuma uende ukalete wasichana wa miaka 16, 15, 14 mpaka 19? Wafikiri ni kwa nini?
Si kujua ni kwa nini.
Watoto wadogo wadogo ni kwa ajili ya kula tu. Hao wako hapo kama kitoweo. Kisha sampuli hii kazi yao itakuwa ni kutuzalia. Wanazalia mizimwi. Je, unanielewa?
Nakuelewa mzee wa mababu.
Basi taanza na kumtibu.
Ndio mzee wa mababu.
Kisha baada ya kumtibu ataenda kufungiwa na wale wengine. Kisha watakapofika watoto 15 mizimu watawatembelea na watawapatia mimba.
Asante mzee wa mababu. Hata hao watatu wamebaki, naenda kuwa.
Mwangalie. Mwangalie jinsi anavyopumua kama mbweha na ambaye amemwona kondoo. Mwangalie. Angalia jimacho lake. Mwanamke, kutokana na manjia yote hata mwenda azimu anaweza akapita. Wewe ukaona tu uende ukapite kule kwa mawindo, sio? Ulikuwa unataka kutuuza, sio?
Hapana mzee wa mababu.
Umetumwa.
Sijatumwa.
Mama Shifuna huyu ametumwa, huyu ametumwa huyu.
Mzee wa mababu, huyu tumkeuze mbuzi.
Wewe umetumwa wewe, sio?
Mkeuze mbuzi.
Sema ukweli.
Sijatumwa.
Hujatumwa wewe?
Sijatumwa mzee wa mababu.
Wataka nikugeuze ndege wewe?
La hasha.
Nikugeuze ndege, sio?
La hasha.
Nikugeuze ndege?
Nisamee. Nisamee. Nisamee mzee wa mababu.
Wafikiria hii unaiona hapa ni bawa la nani? Hawa ni binadamu na ambao nimewafungia, nimefungia nyota yao. Ndio unanielewa?
Kaa huku, acha kusonga nyuma, songa
Nakuelewa.
Na ukifanya upumbavu wewe.
huko.
Nisamee tafadhali.
Wewe.
Wewe unaona ile kazi unanipea? Unaona ile kazi unanipea?
Mama Shifuna.
Unajua ni pesa ngapi nataka kulipa kwa dawa ya kutibu mtoto pamoja na wewe?
Mama Shifuna. Mama Shifuna. Mama Shifuna.
Unajua ni pesa ngapi nakuuliza? Ongea kuniita Mama Shifuna. Unajua ni pesa ngapi?
Naomba msamaha tafadhali.
Unajua ni pesa ngapi?
Naomba msamaha sitarudia.
Ulikosa njia hadi ukapitia ile njia kuna mwenye anawinda, sijui alikuwa anawinda wanawake ama anawinda nini?
Ni venye nilikuwa natoroka. Nilikuwa natafuta njia ya kumficha.
Hakuna njia nyingine uliona uweze kupitia.
Sikutaka aonekane na watu.
Na mbona ule akamuona?
Huyu alikuwa anawinda hata sikuwa nimemuona vizuri.
Haya, malizana na mzee wa mababu. Sitaki story mingi, malizana na mzee wa mababu. Kama ni karama nitakaramia, lakini jua jinsi utamuongelesha. Bure utakeuzwa mbuzi.
Mzee wa mababu. Mzee wa mababu.
Dawa ni moja tu.
Mzee wa mababu.
Dawa ni moja tu. Siku na ambayo utaanza kuiona mwezi, damu ya kwanza utaileta hapa. Je, tunaelewana?
Ndio nakuelewa.
Haya. Ai, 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 ai. Mama Shifuna.
Na mzee wa mababu.
Huyu nani huyu?
Mbona ukaingia na viatu?
Ai, ai, msichana umetumwa wewe.
Unakanyaka himaya ya mzee wa mababu na viatu.
Umetumwa sio?
Sijatumwa.
Umetumwa sio?
Umekuja kutuharibia wewe.
Sijatumwa.
Rudi huko nje utoe zile viatu zako. Enda. Huyu Huyu Kiokote ametumwa.
Mbona unachanganyikiwa wewe mwanamke? Na hii kuchanganyikiwa ni kama ulilala na bwanako, na nilikukadasa nikakwambia usiwahi lala na bwanako wakati unaenda mission ya kwenda kutafuta watoto.
Ulilala na bwanako sio?
La hasha, ni venye sikuwa nimejua mzee wa mababu ashaingia. Nimekuja nimechelewa, naomba tu msamaha tafadhali Mama Sifuna.
Ulikuweko wapi?
Nilikuwa tu huko but
Ulikuwa tu huko sio? Huko ulikuwa tu huko. Ulikuwa tu huko, nanielezea ulikuwa tu huko.
nisamehe. Nisamehe tafadhali, nisamehe.
Msichana,
Mzee wa mababu.
ndakutia kende utosini mwako wewe. Unataka nikuweke kende utosini mwako wewe?
La hasha, nisamehe mzee wa mababu.
Songa huko, acha kusonga nyuma, unaenda wapi?
Mzee wa mababu nisamehe tafadhali.
Unaenda wapi?
Sitarudia, sitarudia tena mzee wa mababu.
Kaa chini, kaa hapo chini, kaa hapo. Kaa hapo.
Mwanamke mjinga. Nakwambia chukua huu mtoto upitie hii barabara. Wewe unapitia barabara zako, unaenda kukutana na huyo mwenye anawinda. Huwa mnapatana hapa kwa msitu, mnatombana au huwa mnafanya nini?
Hapana, hapana Mama Sifuna.
Na kwa nini ulipita ile njia na njia ni mingi?
Sikuwa nimejua kuna mtu.
Nilikuonyesha njia ngapi?
Njia tatu.
Nanjirama, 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 Nanjirama.
Ae nanjira mao ae. Ae nanjira mao ae. Ae nanjira mao ae. Ae nanjira mao ae. Ae nanjira mao ae.
Mama Sifuna,
Na mzee wa mababu.
kuna fununu na ambazo zinanifikia sasa hivi.
Ndio mzee. Fununu gani tena mzee wa mababu?
Kuna fununu na ambazo zinanifikia sasa hivi.
Fununu gani mzee wa mababu?
Kuna mtu anasaidiana na dada Sara.
Ha? Mzee wa mababu, umesema eti? Rudia.
Nimesema kuna mtu anayemsaidia dada Sara. Kwa hiyo sijui kama ni huyu ama ni mwingine, ile naona kivuli nyingine mahali ambapo dada Sara yuko.
Unajua dada Sara? Unamjua?
Ongea wewe Kiokote, ongea.
Unajua dada Sara?
Simjui dada Sara mimi.
Anaweza kuwa nani?
Nikigundua ni wewe, anga bado haijanifungukia nikajua ni nani, ila namuona mwanamke mwingine kando ya kivuli chake dada Sara.
Anatoshana aje na anakaa aje?
Mama Sifuna, nimekueleza ni kivuli, ni kivuli, kivuli ya dada Sara nimezoea kuiona moja moja kule mlimani akiwa na mtu wake washika mtambo,
Sasa hivi ako na mwanamke mwingine amekuja kumsaidia maombi.
kitu kama hiyo, Mama Sifuna.
Mzee wa mababu, nawe pia kasirika sasa.
Kwa hivyo vita imetangazwa,
Wacha tuone huyo mwenye ameletwa ni nani na ana nguvu gani.
vita hivi niachie Mama Sifuna. Wewe Kiokote, nyosha mkono wako, nyosha mkono.
Hey.
Ama ni wewe? Ni wewe? Ni wewe?
Si mimi.
Kwani huyu dada Sara ana lengo gani na kazi yetu? Tumemwachia nafasi yake, lakini bado anasanya watu wa kumsaidia kuomba, nao watu pia wanampenda tu, wanakuja. Mzee wa mababu, malizana na hawa kwanza,
Ngoja kwanza, nyota ya huyu binti nimeifunga. Kuna mtu na ambaye atamuona, wakimtafuta watakuja mpaka huku, hawatamuona. Hata Omari hawa pamoja na Ivy wakina Chisaka,
hawatamuona. Hata huyo dada Sara maombi yake isifike kwa huyu sasa.
nimeifunga, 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 nimeifunga mie, nimeifunga.
Kwani dada Sara amekuwa umbwa tangatanga kwa barabara?
Huyo binti malaya, huyo binti nakwambia malaya huyo.
Mbona siketi mahali pamoja? Alikuwa anatufanyia kazi, ghafla bin fu amejipatia kielele kwa eti ameenda kumsaidiana na mtoto wake Heri. Nyosha mkono wewe kiokote wewe. Nyosha mkono wako. Usidhania kwamba mimi nimefurahia na wewe. Mimi sikujui. Namshukuru sana Mama Sifuna kwa kuwa wewe sasa hivi ungekuwa nimekuongeza katika hesabu ya watu na ambao nimewatia hapa. Mshenzi wewe, binti mshenzi mpumbavu. Alelelezela binji Kongo lijini Uganda eze muona no wan gadanga dankwa chuku chukumba eze muona no ise Nanjirama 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 Nanjirama.
Ae nanjira mao, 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 ae. Mzee wa babu, naomba unikabidhi ile dawa na sindano, kwa maana binti huyu jinsi umesema hapa, dada Sara ameshikana na mwanamke mwingine wa kumsaidia maombi. Sasa tunataka tuwe tunawachukua, iendapo watapatikana wanapata maiti.
Ojongoriyo, ojongoriyo, yojo gendi, ojongoriyo, ojongoriyo, igijo. Ojongoriyo, ojongoriyo, yojo gendi, ojongori, ojongoriyo, irijo. Kwanza utaitoa damu yake na kuitia hapa ndani, tumshike mateka.
Ndio mzee wa mababu,
Tumshike nini?
mateka.
Inua nguo yako.
Inua nguo, shikilia hapo,
Inua! Wewe, mimi sitambui kwa mbavu zako, mtoto mshenzi. Mwangalie na jimacho kama na jimacho kama na baba yake.
tulia tulia.
Ndakutia bare wewe. Wewe lazima utatuzalia. Na huyu kana kwamba ame nini kweli kweli.
Mzee wa mababu, imejaa.
Eh? Haya, itie hapa ndani.
Na kwani ameanguka mzee wa mababu?
Wadhani ya kwamba damu hiyo ni damu hivi hivi.
Basi ukamwamshe tena.
Jali. Huyu tumemtia. Mama Sifuna.
Na mzee wa mababu,
Shika. Tulia. Nimekumbuka kitu. Wajua kuna mambo na ambayo binadamu hawezi akaelewa.
ndio mzee wa mababu,
Ni mambo ya kimizimu hii.
ndio mzee wa mababu,
Ni mambo ya kigizagiza.
ndio mzee wa mababu,
Na wanaoielewa ni wachache mno.
ndio mzee wa mababu.
Je, unanielewa?
Nakuelewa.
Basi Mama Sifuna.
Mfalme, sana wakati umeadia. Ndio. Asante mfalme. Msichana wangu wa kazi,
Ndio Mama Sifuna.
usiwe na shaka kwa hii shindano naenda kumdunga huyu msichana, kwa maana unaenda kupita njia mingi, na kama utapatana na vinyangarika kwa barabara, kuna wajinga wanatembea kwa hii barabara.
Ndio Mama Sifuna. Ndio.
Omari ni umbwa, Hawa ni malaya, na Aibi mwenyewe hajawahi tobolewa. Akikukaribia akitaka huyu mtoto, using'ang'ane na yeye.
Ndio Mama Shifuna.
Mwachie aende naye.
Akiwa mkononi mwako atakuwa salama, na wakimwokoa, kitu cha kwanza atafaint, na kitu cha pili, wakienda naye kwenye watampeleka, anakaa siku ngapi?
Ni sawa. Siku mbili.
Halafu anafanya nini?
Ana.
Anafariki.
Ehe.
Hiyo jambo uitilie manani,
Sawa.
kwa maana wamekuwa kisungumkuti. Tukipeana watoto wapelekwe kwa store, wanatokelezea wakina Ibra, wakina Dangulo, wakina Eric, wanakuja wanaokoa watoto.
Ndio Mama Shifuna.
Saa hii tumekuja na mbinu mpya, ni kudunga sindano na tunaweka dawa yetu ndani.
Nimekuelewa.
Wakiwa kwetu hawakufi, wakienda kule kwingine wanafanya nini?
Wanakufa.
Mama Shifuna, fanya hima, fanya hima, fanya hima Mama Shifuna, fanya hima, fanya hima Mama Shifuna.
Naam, mzee wa mababu, mzee wa mababu,
Naam, nimaliza.
nimemaliza kazi yangu. Sasa ni saa yako ya kupea huyu pindi wetu nafasi aondoke, na umwangalilie njia yenye anaenda kupita,
Ngadanga dangwa chuku chukumba eze mwana no one ise. Binti,
Ndio mzee wa mababu.
njia ni moja. Amka na umpeleke mtoto huyu mahali ambapo inastahili.
na usingatie yale mzee wa mababu amekueleza. Ndio.
Nenda!
Chukua msichana.
Harakisha! Mama Shifuna,
Naam, mzee wa mababu.
Mama Shifuna,
Naam, mzee wa mababu.
pita hapa.